Alright, so nakuleta kwenye Instagram yako 6 days ago uliposti video fulani vya kinyama sana, and then ukawa umeweka wimbo ambao ulifanya collab na Diamond Platnumz wa Kokoro, moja kati ya my favorite kabisa, ngoma ya moto sana. Then kwenye caption ukaandika "Switch on your sound tomorrow."
Yeah.
Hii caption ilikuwa inamaanisha nini?
Kama unavyoona, switch on your sound tomorrow. Yeah, ndio kitu ambacho tunamaanisha. Hakuna kingine.
So this time umeamua kubadilisha sound?
Au wewe umechanganya hiyo sound ambayo nimeipost maybe.
Yeah, pengine kwa sababu hata wimbo ambao umefanya na Kusa is a different sound.
Yeah.
So labda najaribu kuona this time Mavoko ameamua pia kuchange sound, cause wewe ni miongoni mwa wasanii pia ambao umeshafanya aina ya muziki tofauti tofauti kwenye sound tofauti, na yet yote umekuwa una kill, umekuwa unaua. So labda kuna sound ambayo unataka kuja nayo kuintroduce.
Iko sawa kabisa. Na hiyo sound ina afro lakini pia ina bongo flava. Hiyo sound ukisikiliza. Lakini mimi nilikuwa namaanisha kwanza kesho ni switch on your sound. Kwamba mimi kesho nabomoa. Lakini hiyo sound ambayo nimeiweka juu na unajua kabisa sound la Kokoro jinsi lilivyo.
Unabomoa jambo linaacha. Yeah. Lilivyo yani. Ile ni unyama kabisa.
Kwa mtu akisikiliza ana imagine kesho na sound nyingine tena. Kwa hiyo unajua na take attention.
Yeah. Ilikukumbusha kitu gani hii ngoma ya Kokoro mpaka ukaiweka hapa? Nadhani unafahamu wewe ni miongoni mwa watu ambao mimi naikubali ile beat na ile sound toka mwanzo wakati ngoma inatoka unaniletea mpaka leo hii, ni moja kati ya sound ambayo unique kabisa. Ilikukumbusha kitu gani mpaka ukaiweka hii collab na Diamond Platnumz?
Na mimi nafikiri ilikuwa katika way ya kuswitch. Hii ndo Kokoro ndo wimbo wangu wa kwanza kuswitch kutoka kwenye sound yangu watu walivyozoea na ile ile, kama unakumbuka vizuri, kabla ya sherehe. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa ya kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilisema kwamba na switch on kwamba ya mtu atakuwa ana remind kwamba huyu mtu wa kupinduka huyu. Na hii Kokoro ndo alianza kupindukia hapa. Kwa hiyo ni mmoja wimbo ambao una historia kwangu, kwa sababu ni wimbo ambao kuna baadhi ya mabosi kidogo walikataa ofisini. Lakini Salama alicheza kidogo kete fulani kubwa.
Yeah. Aliona kwa jicho lingine.
Pamoja na msanii ambaye nimeimba naye. Walicheza kete fulani kubwa kwenye way ya kwamba kaimba tofauti lakini mbona kama bado mziki mzuri. Kwa sababu pale unajua kwenye timu kunakuwa kuna watu tofauti, kila mtu ana mawazo yake. Haimaanishi kwamba anakuwa na mawazo mabaya, lakini kunatakiwa kuwa kuna mtu mmoja ambaye anasema tujaribu. Lakini mbona ni kizuri, hebu tujaribu.
Tufanye kitu, uthubutu.
Kwa hiyo pia walicheza patio Salamu pamoja na Seed.
Oh yeah. Lakini wewe mwenyewe wakati unafanya uliiona pia hivyo?
Asi nilipewa kazi. Na siku nakumbuka nilikuwa nafanya kikao ofisini pale. Alikuja marehemu Ruge. Sijui unanielewa. Sasa mimi nilikuwa naimba ile nyimbo ya ndio, niko live band. Alitoka Salamu akaniambia, bwana. Ruge akasema, oh, mwacheni afanye sound yoyote. Sababu sikuwa naimba mabongo flava na kulialia. Na ile nyimbo ni kama ina R&B.
Yeah. Yeah.
Na ukiimba live inabidi uimbe kweli, sababu wale jamaa wanaimba. Kwa hiyo kuanzia pale aliponiambia imba vyovyote.
Kuwa free.
Jaribu, yani jaribu kufanya vitu. Mtu mwenye talent ukimswitch hata kwa maneno, katafute hichi kitu, ukawa unamuhimiza, lazima aje na kitu kikali. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kutoka pale mimi nitoka na ile neno, hebu jaribu kidogo kuimba unavyoweza, yani sio tu mtu tukuzoee, sawa?
Kuswitch kidogo, yeah.
Yeah. Ndio ikatokea Kokoro.
Oh yeah. Na kama msanii ilikujenga hiyo experience ya kuona kwamba nao unaweza nikafanya sound yoyote ile.
Of course, kwa sababu unajua tulikuwa tumewekwa katika, wanasema nini? Kwenye kama tumewekwa kama katika, yani inabidi sisi tufanye hivyo hivyo tulielie tu.
Kwenye wigo.
Wakati kama ukiona Nigeria wanafunguka tu, nakupa vibe sometimes, sio kila muda utataka kulilia mapenzi.
Yeah.
Na pia wana manyimbo kama Burna Boy anaweza kalilia mapenzi lakini usielewe mapenzi gani.
Anamaanisha kitu gani?
Yaani ana vibe.
Lakini kwenye vibe.
Yeah, kwa hiyo nafikiri ni walikuwa wanaangalia hiyo pia.
Oh yeah. Unyama sana. Hii collab yako ambayo umefanya na Kusa imechukua muda gani kuweza kukamilika, na idea pia ilikuja vipi ya One More Night?
Kwa muda imekaa kidogo, si unajua kazi bwana za kufanya na msanii na msanii ilikaa kidogo, lakini Kusa kufanya alifanya kwa haraka sana. Yeah, tunafanya vocal I think hata dakika 30 sidhani kama ilichukua.
Chap 2.
Kwa sababu tulikuwa tumechangia, unajua. Na uzuri mimi na Kusa kidogo tunaelewana kwa kuwa mapema.
Yeah.
Kwa hiyo tumematch, yani ile chemistry imekuwa imekaa vizuri. Kwa hiyo hakuchukua muda, lakini muda tumechukua sana kwenye kuandaa sasa production baada ya kufanya audio. Hapo ndo kuna take time kidogo kwa sababu ni wimbo ambao ulikuwa uko na skeleton. Kwa hiyo kuangalia tunaweza kupata mtu wa sax, mtu wa guitar, mtu wa piano, tuweke sound kidogo ishibe, lakini pia sound ibaki.
Ijae.
Yani mtu akisikiza muziki lakini kesho na kesho kutwa akisema nataka nirudie ile nyimbo, akisikiza na mbona kama ilikuwa noma. So unajua kuna kipindi mnatoa mangoma makali lakini vitu vinakuwa Sio, unanielewa?
Ina make sense,
Sasa, make sure sound yako mtu akisikiza anasema nafikiri hapo ndio kuchukua muda, lakini Kuki kaingiza, akaikamilisha kwenye mixing pamoja na alright. Shalibonda chupa inshallah.
The Switch.